Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Godwin Gondwe amewataka wazazi kuhakikisha wanawadhibiti na kusimamia mienendo ya watoto wao ambao wapo kwenye likizo kutokana na uwepo ugonjwa wa corona nchini. Gondwe amesema haya wilayani hapa wakati akipokea ndoo na sabuni kwa ajili ya wananchi kunawa mikono zilizotolewa na shirika lisilo la kiserikali la Dorcas Relief and Development kwa udhamini wa HDIF kwa lengo la kuisaidia serikali kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona.
Darasa la kwanza mpaka la saba ambao wako nyumbani, wazazi hakikisha unafahamu mtoto wako yuko wapi. Serikali imewataka wakae nyumbani ili wasiingie kwenye mijumuiko ya watu huko mtaani. Hiyo ndio maana yetu. Sasa kwa sababu hili swala si la viongozi peke yake, ni la kila Mtanzania, ni la kila mwanahandeni. Kwa hiyo mzazi hakikisha mwanao anakaa nyumbani na hakikisha mwanao anajikumbushia yale ambayo alijifunza shuleni. Akikaa nyumbani kama anakuwa hana shughuli ya kufanya, ndio anamfanya atoroke nyumbani, lakini hakikisha unafahamu ratiba ya mwanao.
Mtendaji mkuu wa shirika la Dorcas Relief and Development wilayani Handeni mkoani Tanga Augusta Kaia amesema wametoa ndoo 46 pamoja na sabuni ambavyo vitagawiwa kwenye mikusanyiko mikubwa ya watu vyenye thamani ya shilingi milioni 7.8 chini ya udhamini wa HDIF.
Tumekabidhi vifaa 23, lakini sie pia tuna vifaa 23 kwa kufanya idadi ya kuwa na vifaa 46, na kila kifaa kimoja kikiwa kama hivi ni 170,000. Tunavigawa vifaa hivi katika masoko. Masoko ya hapa Handeni mjini ambapo ni Chogo, lile soko la kuku ambalo linafanyika kila Jumapili, mnajua linakuwa na watu wengi sana. Lakini kuna soko la mifugo pale Nderema, kunakuwa na watu wengi sana siku ya Jumamosi. Lakini pia tunaenda vijijini. Kule vijijini tumepeleka elimu na tumeona kwa yale mazingira bado kunahitajika kuwa na vifaa vya kutakasa mikono.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Handeni Faisal Saidi amesema wafadhili zaidi wanahitajika katika kutoa elimu na kutoa vifaa ili kuweza kuongeza nguvu katika kupambana na janga la ugonjwa wa corona.
Kwanza nitoe wito kwa taasisi nyingine zione kwamba kuna umuhimu wa kuunga mkono juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali katika mapambano haya dhidi ya ugonjwa huu wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona. Na mwisho kabisa ni kwa wananchi. Vifaa vimeletwa kwa ajili yetu, tuvitumie kwa namna ambavyo tunaelekezwa na wataalamu wetu wa afya. Hivi vimeletwa sio kwa ajili ya kuweka na kuonesha kwamba vipo, lengo lake ni kwamba vitumike kwa madhumuni yale yaliyokusudiwa, ili kwa pamoja tujikinge na janga hili la ugonjwa wa COVID-19.
Mwananchi Rajabu Tumbotumbo amesema elimu zaidi inahitajika kwa wananchi kuhusu kunawa mikono, kwani wapo ambao wanadharau na kudanganya wanapofika sehemu ambapo wanatakiwa kunawa mikono.
Nakuta mtu anakuja anaambiwa nawa maji, yanachokuja pale anatoa tu kama ushahidi kunawa, lakini hajui anachokifanya pale. Mimi niombe waendelee kutoa elimu kubwa kwa ajili ya unawaji wa ule maji, na yale maji mengine unakuta hayana sabuni.
Utoaji wa vifaa hivyo uliofanywa na shirika la Dorcas ni mwendelezo baada ya kuzunguka kata 17 kutoa elimu kwa wananchi jinsi ya kujikinga na ugonjwa huo wa corona.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.